Siku ya tano. Huduma ya Yesu.
Na akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Habari.
Nzuri.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa kitabu cha nabii Isaya.
Roho wa Bwana yu juu yangu. Amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kuwaokoa watu wake.
Anena vema.
Leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Yametimia?
Ni Masihi pekee awezaye kutimiza ahadi hii.
Tutajuaje?
Hapana shaka mtaniambia methali hii, tabibu jiponye. Mtaniambia kwamba yaliyotendeka Kapernaumu yatende na hapa kwenu. Nawaambia kwamba hakuna nabii akubalikaye kwao.
Kwa maneno haya Yesu alijitambulisha kama Masihi, mpakwa mafuta wa Mungu aliyetumwa kuwaokoa watu wake. Wayahudi hawakumkubali kama Masihi. Wakataka kumtupa ukingoni mwa kilima, lakini yeye akapita katikati ya umati na kwenda zake.
Je, mimi ni jasiri wa kusema ukweli? Je, ninatoa kwa kiasi gani ili kutimiza wito na huduma yangu? Ninaitikiaje wakati Yesu anapozungumza nami?